Hi guys. So today I have a panel. I have a panel of Hustler Fund investors hapa na tunataka kuingia deep juu ya hii story ya Hustler Fund, eh? Hii ni Miano Muthii channel. Kumbuka kusubscribe, like na pia comment hapo chini for anything else. So tuko na Willy hapa.
Willy Pose,
Mi ni Miano Muthii, huyu ni Anto Suarez, Anthony Suarez, eh?
Mimi naitwa Suarez.
So ni aje bro?
mi niko fiti.
Sasa si tuanze stuff basi.
Unajua, when we came through the campaigns, life was very sour, ilikuwa mbaya kabisa. But we were promised one flavor which we thought could change the lives of many.
Yeah, true.
And now it's here. The best flavor Kenyans have ever had. Because no guarantors, no security, hakuna vitisho baridi. You just click through your phone and you get the Hustler Fund. Now, wacha tuulize tu maswali moja mbili. Hii pesa, first of all, tuliambiwa the coffers hakukuwa na kitu. Now, all of a sudden we have 50 billion in the coffers meant for the public. Now, Anthony, wewe kama supporter mkubwa wa wale tulisema walikuwa wanatishia vikubwa, wale walikuwa wanatishia vikubwa hii agenda ya Hustler,
Wakuzimia, wakuzimia.
Ya Hustler.
ya Hustler. Utafikiria ile pesa imetoka wapi?
Okay. Kwanza hata kama nilikuwa pande ile ingine. Okay, I'm here. I'm yet to see. Bado si walisema inalaunchiwa kesho.
Kweli.
Okay, walisema hakuna pesa kwa kule kwa banki.
Banki Kuu.
Banki kuu hakuna pesa. Lakini I think okay, basically ukitazama rais, watu wanasema ya kwamba yeye ni mobilizer mkubwa sana. Maybe kuna wale ma investors tuliona akina Aliko Dangote imekuwa
Ambao wameingia. Kweli, he came even during the inauguration.
inaweza kuwa pia wao ndio wamechip in.
Kweli.
Inaweza kuwa pia pesa ilikuwa, lakini kwa sababu walisema maisha ilikuwa ngumu. Maisha ilikuwa ngumu. Then walikuwa wamepromise mambo mingi. Kisha wameingia kwa serikali. Na pia kuingia kwa serikali, unajua mwananchi wa kawaida anategemea mambo ibadilike. The moment umeingia kwa kiti, the moment umechukua usukani, mwananchi wa kawaida anategemea mambo ibadilike tu kwa ghafla.
Kweli.
So kwa hivyo mimi kwa maoni yangu, most likely ile pesa yenye tuliambiwa haikuwa, ilikuwa tu, lakini lazima serikali
Sasa nikuja kwako Mr. Miano.
Yeah.
Miano Muthii. Na sasa tumeona ile code tumepewa, the 254 is the code for our nation.
Yeah, true.
Do you feel this program is really meant for the 254 members?
Okay, first of all, Kenya naweza sema je, hii program ya Ruto, first of all big up. Alafu let me clarify, gava iko sangi do. Hii story ya hata hiyo day before watu wa Uhuru the Minister of Finance alikuwa Yetuni, before wapatiane, alirelease statement akasema government inakuwa imeweka do places mob na hiyo receive do mingi per day.
True.
Ukifanya hesabu ya ile do wana receive per year in 365 days and then you divide na daily ile do wanafaa ku receive in average, they are receiving 3 to 5 billion on average. So pesa iko. Eh? Channeling the money is the problem. You see?
Sure.
So Uhuru akikama hapa hivi aseme walikuwa na lose 2 billion in a day, so it means kuna pesa.
Kuna pesa.
So whatever was happening behind the scenes hatujui. So mambo ya pesa, mi I believe gava iko na do. Shida ni venye expenditure ya gava nayo iko juu. Kaa sasa kuna loans mingi wameshindwa kulipa, nasikia so many stuff. So tuende kwa the main thing, eh? Hustler Fund. Mi sikuwa supporter Kenya Kwanza, na sikuwa supporter Ruto. Mi ni kwa wale wa 8 million na tu kwenda kuvote. Juu tuko disappointed. But Ruto kuna venye he is warming, I'm warming up to him.
Because whatever, for the first time nimeanza kuona akifuatilia kenye aliambilia watu. Alituambilia steady, akatuambilia laptops wakiwa na Uhunye, hatujaiziona steady, hakuna hata moja iliisha.
Free internet.
So mi nimerealize free internet by the imeanza. Do you know that?
No, no, no. I don't know.
Nini city market, they are saying that in every county kwa masoko wameanza distribution ya free internet, na the first person walipea ni inaitwaje, City Park, ile iko pale nini Park Pangani, Parklands. Unajua hapo akakaa hapo, hiyo soko iko hapo, wameshawekewa free internet. So unaona, so some of the things nimeanza ku warm up to him. Na pia venye akiwa na Riggy G, kuna venye tu unaona wameanza kuexecute, kuna vitu yeah.
Ku-execute their plans.
And then so big up for the Hustler Fund, niko na big expectations about it. Na hope itatusaidia. So I'm warming up to them by the
Na sasa mimi niliona wameweka the limits, the individual products. Waliweka 50,000 Kenyan shillings. Kwako Anthony, do you think like they'll be able for the 10 million small scale traders? Do you think that money will manage to give them each 50,000 Kenyan shillings? Ama, if not 50,000, which amount do you feel can start or can continue running a business?
50,000 kupatia kila msee small scalers, hao wasee wenye wanafanya hiyo small scale trade na nini na hizo mambo zote, watu wa jua kali,
Watu wa boda boda, mama mboga.
watu wa boda boda, itakuwa pesa mingi sana. Okay, kwa maoni yangu 50,000, mwenye atapata, that is 50,000, sio kila mtu. Hiyo ni kwa maoni yangu, kwa sababu pesa ya Hustler Fund ilisemekana ni 50 billion na tuko watu wengi sana
Kweli.
Wengi.
Kenya, tuko watu wengi sana wenye ambao wamengojea ile Hustler Fund.
Kweli.
Lakini na unajua, okay, most of us, most of watu wenye pia wametegemea hiyo, wengine maybe hawana hizo kazi zenye wengi si mama mboga, wengi si ni watu wa boda boda.
Kweli. Watu wa boda boda.
Okay, tuseme
Yes.
kila mtu atapata, lakini si ile 50,000.
Na sasa, to the part of that question, which amount do you think can start a business in this country according to how the economy is waging?
According to how the economy is, relatively more than 100,000.
I tend to disagree, but nitaongea. I tend to disagree on that. Ni sawa tu.
100K. So ni kuma, okay, my question is simple. Kama the 100K ndio the amount you feel can start a business. Now, how do you think Kenyans will utilize 50,000 or less?
Go, Most of the Kenyans, number one, wanaojiita hustlers. Kitu ya kwanza saa hii Mkenya, shida kubwa sana ni kuweka chakula kwa meza.
Kweli.
Kwa hivyo most of them ile yenye watapata kwanza wataenda madukani wanunue vitu za kutumia nyumbani.
Kweli.
So ile pesa yenye itabaki kwa maoni yangu itakuwa tu kidogo kuweza kuweka ile biashara.
Kweli.
But mtu akijipanga vizuri, juu si hatufanani sisi wote. We have different ideas, we have different capabilities, tuko in a different social life.
Yeah, true.
Unaona eh? So kuna mtu anaweza pata ile 50,000 na aanzishe kitu, ajipange, na kuna mwenye anaweza pata ile 50,000 akose kufanya kitu ya maana.
Ah, true. Naweza changia hapo hiyo story ya ile nini, mambo ya biashara unaweza anza. Nimeshaianza business na 500. Na Ikakuwa biz kubwa. Nimeshaianza business na milioni 6, ikaanza kuenda chini. Hii ya 500 iligrow.
Ina rise.
Eh? Hii ya milioni 6 from day one ilianza hivi, graph ilikuwa hivi. Hii ya 500 graph ilikuwa hivi up to the day hiyo biz iliisha. So it doesn't matter about the capital yenye. So ni poa sana wametupatia credit access and cheap credit for once, eh? 'Cause hata kuna video nimefanya ya kuonyesha how expensive the credit in Kenya it's iko. So I appreciate it, but sasa mi na appreciate, so I know for 2K, especially kwa wale target market yao hustlers, no wonjorithie, eh? Now in your hustle ukapata like an extra 5K for 14 days umepewa, na hii interest ya hiyo 5K si do mob, ni 8% for the year. So you divide 8% for the year, divide by the number of weeks, 52 times 2.
By the number.
So unapata interest ya only 5K.
Sure.
Ukiweka 8%, hiyo ni kama 5K, 8% hiyo ni kama 400 shillings. Divide by the number of weeks ziko kwa mwaka, 50.
Kweli.
So ni ikienda sana ni 150 shillings utalipa.
Sure.
Eh? Utalipa interest hata si 150, ni less than, ni kama 15 bob ama ni nini, eh? Juu unalipa 8% for the year, you divide hiyo 8% by 50.
For the year. Sure.
Eh? So the amount of money unalipa si do mob, eh? Unalipa less than so for the interest for those 2 weeks, na hii iko fair sana compared to Shylocks na any other. Mipango iko fair as long as haina other added charges ambazo banks you feature. So yeah, for me iko sawa.
So, getting to the next question, eh? They said that no security, no guarantor. And they also said that if you after defaulting, defaulting means umekosa kulipa. Ukimaliza kulipa defaulted loan, you can still access another loan. Now, does it mean that there are no rules and regulations in this scheme? Now, if hakuna security ama guarantor, what are they intending to do to Kenyans who default?
Before swali zaende, naweza taka kuchangia hiyo because ukiangalia how hizi other loan platforms you operate, kama M-Shwari, kama umeshaichukua kitu hapo, ama hata Tala, ama hata KCB, hii M-Pesa hii. So well, how they operate ni they operate by trust. Hata ukikosa kuwalipa, the only big thing wanaweza kufanyia ni kukuweka CRB. That's why tuko CRB sana. Eh? Hakuna kitu kingine wanaweza kufanyia. There is no document uliwaambia you can come and take money from me.
Ni kweli.
Sure.
The only thing they can do is kukutisha na kukuambia tutakukuzia na nini. So the gava inajua there is that. So that's why mi naona the first initial step watafanya, watalimit do, hii do haitafika 50. Na mwenye ako na a good credit score ni atapata ile 50. So ni kumaanisha wale wako tu already wako na pesa ndo watapata ile pesa mingi. For wewe uko hapa chini, chances ni utaanza na 500. And then you start growing the trust. When you gain trust with them, hata kama utawasanya one day, umefanya economy grow, hiyo pesa umechukua ikagrow interest, yani ikarudi.
First of all, umetaja jina poa sana, credit score. Wanatoa wapi credit score na sisi wote tuko CRB?
Okay, credit score kitu ya kwanza, hata kama uko CRB, hata kama uko CRB, umeshaichukua hata ukiwa Tala Zamu, si ndio? Kuna limit ulikuwa nayo. You had a limit. Okay, size credit score za mayouth wengi ziko chini. Mimi nimeshaichukua loan huko. So mimi nilikuwa napatiwa this amount. Ukiangalia mwingine ka sasa nimesikia mwingine alikuwa anapatiwa 26K. Mimi napata 15. Kuna mwingine anapata 5, hajaipitishiwa hapo. The same case na Fuliza. So what they do, wanahesabingi na your activities.
Activity ya
Mobile money activities na bank accounts. Na hizi vitu zote gava iko na access nazo. So I don't know kama wata juu hiyo already credit score iko chini. I think they can wanaweza angalia your behavior, your phone behavior, the same way the other apps operate. I do think watatumia that data, waangalie transactions zako per day.
Na wakiangalia hiyo credit score, unafikiria Hustler Fund Anthony atasaidika? Wakiangalia the low credit score, Uko sure Hustler Fund atasaidika? Hustler mwenye atasaidika?
Hustler mwenyewe itakuwa ngumu. Kwa sababu hustler mwenyewe ni yeye ako pale chini.
But yeah, true, Ranto.
Kweli.
Tunaona, eh?
So
So basically ni atakuwa anapata ile pesa kidogo.
Yes, because wakati niliangalia nikasikia
Mama mboga, sasa unajua umesema hivyo, watu wenye watapata credit score poa ni mama mboga.
Mama mboga, kwa sababu si unaenda pale unanunua unarusha.
Au juu hata ukaangalia, unajua these mama mboga ukaenda kama hizi Kamukunji ama Marikiti Wakulima Market, eh? Kuna watu wanakuwa na maofisi hapo wanapatia huyu mama mboga 5K. Within that same day anafaa kurudisha na 10%, one day interest. Anafaa kurudisha na punch. Na amechukua 5K. Na huyu mama ataenda ahustle na arudishe. So watu wenye watasaidika sana ni already working people, already watu wenye wako na tubiz.
Wenye wako na
Wako na revolving business.
That's why hii do haijachukuliwa ya mtu anaenda kuanza biz. Juu ukipatiwa punch utafanya nini nayo saa hii? Si unless ukule.
Kweli.
Hata saa hii si nikiwa na punch, kwa nini naweza fanya nayo bigi? Si inikwamue place tu. Yeah.
Now, the nail on the wound. The repayment period is 14 days.
14 days.
Now, I want to ask a very simple question. Mr. Muthii, which businesses do you think will thrive within 14 days?
Hey.
Kurudisha ile pesa itakuwa tuseme
Sasa wewe uko na biz, si ndio? Umepatiwa 5K. Let's assume utapata 5K. Juu, eh?
5K.
Within 14 days na unairudisha na ka interest. Si mingi.
Okay, si mingi. Umechukua ile pesa umeweka kwa biashara.
Utarudisha na interest ya 16 bob ama 20 bob.
Okay, kama uko na biashara unaweza. That is kama uko na biashara iko na flow ya pesa, unaweza rudisha, unaweza lipa.
Revolving.
Lakini kama una biashara,
So, according to what
kama una biashara utadefault tu.
Vizuri, utachukua na ukule na
Utachukua ukule.
According to what I've heard you people talk, ni kama mtu anaanzia biashara hata kuwa favored so much na Hustler Fund.
Ukweli.
So I'm just in the mind of, eh? Sahi nimepata thao. Let's assume niko chini kabisa. Nimepata thao.
Sure.
Unless niko so disciplined, nijue hii thao nimepata, sasa hii ndo inanikwamua.
Yes.
For me 1,000 kaa sasa mi hiyo hustler fund ili nisaidie ili niiweke kwa hii biashara. I think the minimum amount wanafaa kunipatia ni 2K. Niongeze rappel. Juu hii rappel ni 2K.
Ukweli.
Eh? Si ndio? That sasa hapo tunaanza na minimum basics.
Kweli.
Na nikinunua I'm expected to pay na sina bado sijaanza kupata income.
Back.
So nitateseka. So for most people wale watu mi pangu naona wale watu wako na utu tu hustle twa daily. Mimi ni mtu wa mkoko. Na pengine sinanga mkoko yangu. Ama mimi ni mtu wa kibega. Ama nafanya kazi kama ya labor. Hawa watu wa labor. Mimi naweza advise watu kaa wachukue hiyo do. Instead ya kwenda kwa ama watu wanakuwakodisha panga 50 bob, instead ya kukodisha oma inaitwa aje fork, instead ya kukodisha hizo jembe hizo zote, instead ya kuzirent at 50 shillings na zingine za 300. So ukipata 500, si ni 2 weeks na wewe hiyo ndo job yako, nunua panga 300 shillings.
Kweli.
Next time si utalipa hiyo. Ukichukua tena si already sasa ile dosi imekusevia uto tuchwani uto ndo utalipa.
Utalipa.
So juu unabaki na do mingi. Sasa shida ya vijana wengi ni kukunywa, so hiyo do yote sasa itarudi kwa klabu. But sasa nasema mtu mwenye ako na akili ataenda anunue panga, apewe panchi ingine, anunue jembe, akikaakaa sasa afikishiwe thao, uone amenunua kitu yake sasa ya kumsaidia kufanya nini kazi yake. But sasa for another person inaweza
Inaweza kuwa shida.
sioni practicality yake.
The practicality to me, I think, and we all agree, is that if you are starting a business, unless you get a higher limit. And what they said is that time mingi.
Na upatio time mingi.
Basically, Okay, most of the people, by the way, sahi hata mimi nikisikia mambo ya Hustler Fund, mimi nilikuwa nafikiria ile 50,000. Yeah? Okay, watu wata apply wengi mostly, eh? Then wao wenyewe watumie criteria yenye watatumia, wachague wenye watapata, wapewe ile 50,000, kisha upatiwe hiyo grace period kama ya miezi kama 6. Sasa hiyo utakuwa umefanya kazi na utaweza kulipa. Mimi hivyo ndivyo nilikuwa nafikiria. Then sasa nikasikia 14 days, I think itakuwa shida.
Itakuwa shida.
I talked to someone today, funny enough, on the same thing, akaniambia, "Ah, hata tunapatia grace period because people zilikuwa mids."
Itakuwa ngumu. Sasa
Mi sijaona place, hakuna place inatoka ati unapewa grace period.
Nobody, nobody, nowhere.
hakuna.
A good loan yenye inaweza kusaidia kama sasa mi nilipochukua hiyo ya 6M, by the way, hiyo 6 million loan nimepatiwa leo, it's 6 million in the bank, si ndio? Nimeichukua leo April 8th. May 8th nilikuwa nafaa kulipa. Na ujue na hiyo mwezi yote biashara yenye naanza hata haijapata miguu, hata sija earn anything cash. Biashara yenyewe nilianza May 1st na nimepewa do April. Juu sasa ukipata do ndo unaanza kupanga transport, location, nini nini. Already ulikuwa umeziset, but sasa kuzipurchase. Alafu mzigo inaingia May 1st. All of a sudden umejipata from uko na only 8 days kuuza upate, so inabidi umerudi kwa ile stock, na sasa hiyo ni ile umepatiwa one month kama grace period uanze kulipa interest na hizo installments, eh? So unajipata hata hiyo inakusumbua. Already ulikuwa na 6M but hata kabla umake do 120 imeenda.
Sure.
So how you are no longer operating a 6M.
Sure. You are going down the drain.
Yeah.
They said if you want for individual product, they said by February 2023, the limit will be 500,000.
Wataongezea limit. Yeah, true.
Now, kutoka 50 to 500,000.
Kutoka 50.
Now, I'm asking, who is not here right now to ensure that the 500,000 limit is achieved? Who is going to come?
Okay. Saa hii ni mwanzo. Lazima kwanza waangalie venye itafare.
Ni trial.
Saa hii hawezi kuja tu ati wapatiane tu pesa juu. Basically everybody is waiting for the money. Everybody, hata wale wenye wako na pesa. So okay, tuseme ni mwanzo kidogo. Maybe, I don't know. Wakiona imefare vizuri wataongeza. Lakini kama watu hawataweza kulipa, hiyo scheme basically venye imetengenezwa ni unakopa, unalipa, maybe unaongezewa score yako inapanda kidogo. Pia wao wanapata pesa ya kuongeza. Juu the moment umelipa na interest, maybe ile interest wanaongeza kwa ile 50 billion inaongezeka. So basically maybe saa hii ndio ianze. Tuko December sasa, tunaenda December. So December, January. So watakuwa washaona venye,
How the thing will fare on.
yeah.
So we saw on the newspapers that Equity is aspiring to boost the fund with 250 billion.
Not boost. Acha nikwambie, si kuboost. What they said ni wata inaita kuabsorb those guys wenye wame nini vizuri kuwapatia loan. Sasa ukipitia Hustler Fund, tuseme umechukua 5 Hustler Funds, umegraduate sasa.
Hustler Fund.
Sasa si the same case wamesema watatuongezea Feb ifike 500K. Sasa nao Equity wamesema hivi, hao watu wenye wame behave vizuri ama wako na good, wame improve credit score yao sasa, graduates, tuwaite graduates from the Hustler Fund, ndo tuta absorb to our bank Hata hao sasa waanze kuqualify irregardless of your past. Tumeelewana? Irregardless of what? Of your past. Kama hata ulikuwa umedefault zao, bora umegraduate, unaweza but sasa no, si ati wana boost Hustler Fund, si pesa wanawekea Hustler Fund.
Hapo I had thought that it is now 250 billion plus 50 billion.
Riga tu.
Na hapo tungepewa kila mtu 300,000.
Pesa ingekuwa mingi.
Pesa ingekuwa taslim.
Ah, si hivyo wanasema.
Anyway, walisema kutoka tarehe 1, that is, we are just counting hours, we'll be there.
Na lazima leo 12 leo niko huko. Mbaya mbaya.
And we are waiting through our phones and through everything.
12:01 I will be there. Hope nitapata credit poa.
Sasa what we'll be doing in the next video, nataka to access, ama I want us to have one of the small business entrepreneur, yule ambaye amepata ile Hustler Fund, pia atuambie itakuwa vipi, ile pesa imemsaidia, imemboost ama imekuwa vipi. Secondly, we also want to see vile wanasema sasa 14 days, will people be able to repay
Because hata M-Shwari inakuwa one month. But hii one 14 days
the loan?
14 days ni
bana.
14 days to me, it's a nightmare. It's a nightmare to someone who is working.
Nashindwa venye unaweza ibalance unless ukuwe sasa wewe uko deep kwa system kama hiyo ya watu wa mboga ama watu wa soko.
You are running something.
Si mtu wa boda, mtu wa boda ukimpatia 5K umemfanyia nini?
kuna
Nini anaweza fanya nayo?
Labda yake tu mafuta
Tuongee ukweli.
weke mafuta ama
ama spare.
Ama akuwe na breakdown, aiundishe na hataweza kulipa hiyo na 14 days.
hataweza kulipa hiyo na 14 days.
Juu boda kwa nini na make do ngapi?
Okay, it's around 500 per day, na pia yeye ako na familia, ako na mahitaji.
Yeah, si ndio hiyo una
Uko na mahitaji mingi.
So we are seeing some informalities within the Hustler Fund.
Juu hiyo ni sasa tuseme ni 14 days aende job 12 days. Hata kama ana make hiyo punch per day na hiyo ni
That is 6,000 Kenya shillings.
Ile 6,000.
His expense can't be 1,000 in the 10 days.
Exactly. Na ujue hiyo 1000 hujaongeza interest.
Sure.
Na interest tulisema si do mingi.
Na hajaweka mafuta.
Hapana, tumesema amepata hiyo 6,000.
Ameenda amefunga breakdown yake. So in short hii ni kama tusiichukue ni kama loan inakuja ati ku change maisha yetu. Ita change very few people's lives.
Very few people's lives.
Tunaelekea December.
Wenye wako, there are people who really need that 500 to start something.
Festivity is home.
Tunaelekea December.
December. Hata ili wangeianza Januari, watu kama wamekauka.
Ah, wangeianza Januari.
Isaidie watu kulipa school fees.
Bana. Juu December mtu atachukua tu.
So guys, we are here trying to help the small scale traders wajue how the Hustler Fund is, just to explain.
Ni kweli.
But we will be coming with more on this. Tunataka tuhakikishe kila mwananchi kwa lugha ya home, kwa lugha ya nyumbani ameelewa what is this Hustler Fund, kwa lugha ya ambayo si ya kimombo, ambayo our grandmothers hawaelewi, and they also need the money because they also have bills. And actually mimi naona wale saa zingine hata wale wa nyumbani wakipata ile pesa pia kulipa ni ngumu, kwa sababu kule makazi job hazina pesa
Then ni kama uende upatie mtu punch sahi ama thao.
kweli.
Okay, there is the good thing about it. Kuna hiyo design uzuri wake. So one thing naweza sema hatujaguza juu uzuri wa hii Hustler Fund imenibamba, inaweza kuwa a bridge to better interests. Si ndio? Inaweza kuwa a bridge now instead ya M-Shwari watu charge 5%, inaweza kuwa a bridge turudishwe M-Shwari ifike 1%. Hata kama haitakuwa 8% hiyo yenye ya gava, sasa M-Shwari ikuwe ni 1% per month. Juu obvious watu wakichukua hapa waona inawasaidia hizo za M-Shwari, wanaweza potelea wapi? Hustler Fund. Wewe tu ucheze na hiyo pesa, but si pesa itakusaidia. Hata ukiishi ukicheza nayo before ufikie 50K ita take time, si ndio? Because credit by the way, basically ukianza na credit ya 500 na uja make do, utaenda ukope 515 ulipe ile.
Take time.
Yes.
Urudishiwe
Looking for a bigger limit, and if it fails, then it takes you to where the president is saying atatutoa kwa CRB, kwa sababu pia utakuwa kwa CRB ya vijiji, ya kwamba wewe ukikopa habari ishakwisha.
Safari chake.
So haina shida, ndo nasema ane sasa ucheze nayo mpaka upate limit kubwa, na hiyo kucheza nayo ni kuhorania hiyo ile tu ni kama ngubasho. Unaona unatoa hapo unaweka hapo, unatoa hapo unaweka hapo. Sasa unaishi ukirotate, mpaka ile time utapata at least ka limit kazuri unaweza fanya nayo poa. But sasa mimi sichukui as if itakuja kusaidia everyone. Mi by the Hustler Fund sioni itakuwa imekam kusaidia everyone. Mi naona ikiwa a bridge to make sasa juu interest rates za Kenya ziko juu mbaya. There is a video I did nilikuwa nasema interest rates in Kenya za loan za Kenya penye ziko saa hii ya 13.5%, eh? In USA zilikuwa 13% in 1982. Time ya COVID, USA interest rates zilikuwa 0.9% per year. Average ya all developed countries ni 4%. Ukienda USA saa hii juu imeanza kupanda iko 4.7%. Enda Europe, enda UK, wapi? Hakuna mtu place utapata iko above 5. But developing countries, there was a time tulikuwa na 24% in Kenya. Literally unapatiwa do na 2% per month. Eh? Hiyo ni kaa Shylock. Sasa banks zimekuwa Shylock. In short, zimekuwa so greedy. Eh? Returns for investors in Kenya wenye wameinvest in banks, because banks don't just make money by interest alone, wako na other incomes wako nazo, wanaekelea kwa bonds, kwa bills, wako na hizo charges wana kucharge. Return on investing in a bank, tuseme ni hedge fund imekuja imeekelea bilioni kama 20, imeanza ka biashara ka bank, returns inakuanga 22% average in Kenya, meaning tuna siphon hiyo do. So mi naona hii Hustler Fund hata kama haitasaidia watu wengi sana, inaweza kuwa a bridge for us to better loans. And then another thing I wait about it, sasa hii ni kitu ingine naweza ngoja juu yake ya hii Hustler Fund, naweza ngoja ilete charges on assessing the loan. Juu kuassess loan in Kenya it's so expensive. Wacha sasa interest. Si tumesema interest iko juu. Twende sasa assessing that loan in Kenya. 5% in insurance. Eh?
Sure.
Tutoke hapo kuna kwa na processing fee, legal fees. Eh? So it's high time sasa hii ifungue watu macho, we can assess loans cheap. So now we as the customers tutete. So and then gava ituangalilie masilahi, iweke threshold. Hata kama hiyo ndo inachezanga na inflation ama ndo CBK wanaekanga, nao banks CBK iweka 8%. Banks wanaongezea 5. Unafaa kwenda in between, hufai kuongezea less than, hufai kuongezea more than 5 juu, hufai kwenda chini ya 5 kwenda chini penye CBK imeweka.
That is 3%.
But sasa kila mtu anaenda.
Juu.
So CBK walitoa 8.2% 8.2% wakaipeleka 8.7. Bank zote 13% to 13.5. Sasa hii bank zote Kenya ni 13.5%. Hizo thresholds zikiongezewa. So mi naweza ona kama itakuwa bridge. Itakuwa bridge. And then another thing na ujaguza ya hii kitu bado itakuwa bridge, kuna kuanga na kitu inaitwa 401(k) majuu. Hiyo 401(k) ni NSSF kama ya Kenya. But they have one rule inakuanga hapo, nilikuwa napitia, wanasema for every shillings you give, si umesikia gava inasema for every 2 shillings unapatiana, they will match one. Naona hii tu ni gimmick. Ni sawa for the hustle. Si wamesema ukikopa 500 shillings 95% ndo unapata, 5% inaenda kwa pension. Na iko sawa sana. It's juu hii ndo utapewa kama venye unaonanga nini inaitangwa windfall, ukiretire ukifika 60 years unapewa. See, that's what teachers, that's why unaonanga walimu wasoti hata wakizeeka, si ndio? They still have something to eat.
To it.
Na wakitoka tu job hivyo wana investing big because kuna do imeaccumulate yao ya NSSF. So what Ruto is trying to do ni kuintroduce NSSF to the local mwananchi, aone uzuri wake. I realize the good thing ya NSSF. Unaona? Na ndo anaambia watu for every 2 shillings utakuwa unakatwa 1 shillings tuna match.
Tuna save.
So unapata si watakata 5 shillings, si tuseme wamekata 10 shillings, wataweka 5 shillings. Umeget, eh? So uko na 15 shillings. Na hiyo 15 shillings ikiwekwa haiendi hapo kudoea, inaenda hapo ianze mazao.
Kweli.
Ianze mazao. So by the time unafika 30 years, because ni compound interest, na compound interest ni very interesting, unapata sasa ime grow, umepata kitu poa uki retire. So the good thing is sasa it's also a bridge. Mi venye naona juma juu si gava ufanye hivyo, ni your employer matches that because wao wanaenda 50-50. Nikitoa shilingi mi natoa to a certain, si ati waendangi kaa sasa hii ya gava ni one bob, si ndio?
Two bob, one bob, yeah.
Majuu inakuanga toa shilingi moja, ekelea shilingi moja up to a certain threshold, tuseme kama ni 5K. Sasa kama umeemployiwa 10K, tuseme unatoa ama 50K, NSSF yako unatoa 5K. Sasa employee wako your employer anakuambia ukitoa 5K ata match 5K. Sasa gava inasema ukitoa 5K tuta match 25. Mi naona kama ni ya gimmick ya kufanya hata ya kuintroduce those rules, hata employees wenye wameajiriwa na gava na other institutions, hiyo ikuwe sasa ikuwe common. Yani unajua ukiwekea venye ameintroduce kwa everyone, itakuwa mazoea. So hata hao employees wengine watajiuliza why can't our employer do this? Eh? Na yeye Ruto anaweza come up na hiyo ikuwe kama campaign yake ya 2027.
Sure.
Ni introduce NSSF, sasa mko na pesa mi naona kama inaweza kuwa bridge.
Mingi.
Eh? And then another thing kabla tumalizia hapo, si ameleta hiyo bridge. Remember kulikuwa na kesi ni venye imeisha this week. There was a case ya NHIF. Employees already wanajua hivyo, walikuwa wanataka employers to match. Sasa shida ni walienda to the wrong, walichukua the wrong nini, the wrong benefit. Wangechukua NSSF, chances ni ingepita kwa koti. Sasa the people wenye walipeleka hiyo kesi walichukua NHIF, employers wa match whatever employee anatoa, employer na Hiyo kesi iliisha na ikatupwa mbali na wakashindwa.
And a match.
So the employers can't match it, but NSSF, because it's a social security, gava itaki kulipa wazee kila mwezi 6K. Wanataka sasa ni do yenye ulisave NSSF invest and then yeah, hizo nimebonga sana.
The last actually, there's something you've put across. Eh? They said if what they cut from the Hustler Fund, unawekewa kwenye account yako ya Hustler Fund. Swali langu la mwisho ni hili, hiyo pesa tuta withdraw ama itabaki kule? How will it benefit us?
Ipi hiyo?
The saved amount.
Savings.
Yes.
Hiyo si ndo nimesema ni NSSF.
Oh.
Hiyo savings ni hiyo sasa 2 is to 1. It's like a sort, ndo nimeexplain hivi, ni National Security Social Fund.
Oh. Oh, social. Oh, yeah.
Social fund, eh.
It's the social fund. Sasa hiyo si yako sahi. Ikisave hiyo utaipata mpaka ufike 60, the retirement age of Kenyans. Hata kama uko informal employment na informal ama whatever uko, hata saa hii ukiajiriwa na kampuni, any company, hata ukiajiriwa na Maguna ama any company, they tell you lazima ukuwe na NSSF as long as it's a registered company.
Sure.
And it's a requirement for all companies, employees wao wakuwe NSSF.
Sure.
Simeona? So now it's that requirement yenye sasa wanataka sasa kuintroduce to the common mwananchi.
To the common mwananchi. And I think it will benefit most because common mwananchi wengi wenye wako 60 and above na hawakuwa kwa employment, usually their life is very difficult. That is an observation I've done for a long period of time. Unapata mtu nguvu imeisha unless you are working in a coffee factory, unless you are working in a Kenya Tea Development factory, unless ulikuwa unafanya kazi shule ama in a public institution. It becomes very difficult for the civilians in the informal sector. Pale mwisho, pale akifika mwisho hata hospital bills becomes a problem.
Ni kweli.
So what do we have to say? I think if it is here to help us, then Anthony, your last shots.
Okay. In my own opinion, tuseme kila mtu kama saa hii mimi, my expectation ni the idea of the Hustler Fund tuseme mwenye alikuja nayo alikuwa ana plan kusaidia yule mtu ako pale chini. My hope is itakuwa na benefits. But we are in Kenya. Sisi ni wa Kenya. Tuko Kenya na unajua nchi yetu venye iko.
Ilisemekana everyone is a death candidate.
Everyone is a death candidate. So I'm just hoping that things won't go haywire. Mambo haitaenda hivi.
Pesa hii iko kama youth fund, kama youth
Hakutakuwa na Hustler Fund scandal.
Unajua scandal huwa zinaanza hivyo.
fund bana.
But I hope, I'm only hoping and pray that you
And praying. I hope so.
Mi niko na more confidence nayo for me kabla umalizie na the fact that it's so digital. Unless sasa the big fish wakule, that is Ruto, the Ministry of Cooperative, au sasa wenye wanaicontrol waidishi, these other people in the ground watapata opportunity because everything is system based. Yeah, so I have more hope on it.
Okay, hope iko. Shida ni the system that has been there. Yeah? The system that has been there.
The blood.
The blood still runs in the system.
Yes.
Kwa sababu tumeona mambo
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
na hatujui, unajua, okay, hii ni mwanzo. In the beginning mambo inakuwa mzuri sana.
Yeah, kabisa kabisa.
Hata ukienda kuchukua ile pesa mambo inakuwa mzuri. Ukisonga songa maybe unaanza kulemewa. Maybe ile pesa yenye ilikuwa imepromisiwa haijakuja. So I hope hizo hiccups hopefully hazitakuwa. Me I'm just hopeful. Juu mwananchi wa kawaida yule sasa mwananchi ambaye sasa anaitwa hustler. Sasa anaumia sana.
Yeah, sure.
Anaumia sana.
Now the hope is only the big hustler
Unaona sasa?
and the hustlers government.
True. For me, for my final remarks, I'm amazed the fact that Ruto mi simwaminingi amefanya hivyo. I'm amazed for that, and I hope that because mi nimesema it's a gimmick ya ku make sure sasa the companies to follow, because Hustler Fund ikiwa 8%, only a few wata benefit. But imagine if our banks zimeweka 8%.
Sure.
Yeah?
Sure.
So it can trend a good set, yeah? Because of the high. Me by the I'm against loans sana, but hii mi naweza chukua because naona it's as, but na pia wasiweke hizo ma nini assessing fee, hizo ma insurance tax, hizo, so waifanyikwe affordable.
Very affordable, very easily accessible.
Just make it affordable, accessible, and then banks to follow suit. I hope Equity watu watupatia na hizo 13% zao, watupatie na the same 8%, hiyo 250B. At least inaweza make more sense. It's also, you see, na sasa Equity wakiabsorb watu, I hope nitakuwa moja wao, ni bado 8% iendelee na zile assessing fee, processing fee na insurance fee zikuwe ziko zimetolewa kiasi, of which it's something we are yet to see. Hatujui what will happen, but I'm happy with the start. Na Kenya inasema uzuri wa Ruto ana muda mzuri.
Nzuri sana.
Anaweza toa nyoka pangoni.
Okay, niko na point ingine yenye mimi, okay, kulingana na maoni yangu. What is the hustler government? Okay, mimi hustler government ni nini? Alisema we are creating the government for the hustlers.
Sure.
So mimi kulingana na venye mimi naelewa hustler, yule hustler ambaye sasa ni mama mboga nani huko, ni atakuwa na fund gava basically. So I just hope haitakuwa hivyo.
Kufund gava.
Okay, like kama hizi mambo ya taxes, tuseme tumeambiwa mpaka
Si lazima ulipe.
lazima tulipe taxes. Okay, basically Watu wengi hawako wanalipa taxes directly. Walikuwa wanalipa hizi
Inakuanga indirect VAT, whatever.
Through VAT.
through VAT na hizo mambo zote.
Na rent.
Lakini sasa ukianza kulipa tax hii ya pesa yenye umeearn, for example, sema unalipa, si unaona hiyo pia itakuwa okay, watu wengi watapatwa na surprise. Si unaona kitu kama hiyo, eh? I'm just
Eh, ni ukweli, ni ukweli.
juu hujazoea kuona like umeenda kwa account umepata kamia kameenda. Si unaona, eh? Hujazoea hivyo.
But sasa you should know this, eh?
Ehe.
Hakuna siku gava itakuja itoe do kwako kwa your account ikate tax. It's up to you now uende whatever uko nayo.
To go to the offices.
Sasa let me tell you about tax, eh? Kenye uko nayo sasa, si umefanya hesabu zako, uwapeleke ufile.
Eh. Nani atapeleka?
And then many hustlers wako under 24,000 a month.
Yeah.
Hii inakuanga zero, inakuanga 10%, but the government waivers it. Inakuwa zero. That's why unapatianga opportunity June ikifika ujaze nil return.
Eh.
Because uko umepatiwa waiver ya 2400 per month kama una earn $24,000 or less. Juu unafaa kulipa 2400 kama una earn 24K. Ama unafaa kulipa 2004 nini 10% of anything you earning less than 24K. So anyone mwenye na most hustlers wako hapa. So kama we una earn more than 24K, automatically you should be paying tax. Hiyo si wewe umesha nini?
Ushavuka the threshold.
Umeshavuka.
Ushavuka ukingo, eh?
So what huyu mtu wa chini kenye ameishi kufanya ni ufile nil and then ufanye nini and then sasa VAT ukilipa rent. Sasa I'm a landlord. Mimi wewe ukinilipa rent ni mimi najaza hiyo VAT, najaza hiyo tax on your behalf juu nililipa. So hiyo do
Na wewe utaongeza hii sasa, si unaona sasa na mimi nita have ku dig deeper.
si nafaa kukuongezea. Sasa hapo yes, So you are paying indirect tax. Ukienda kwa super unauziwa kitu 116 shillings na ilikuwa so. Kama maziwa saa hizi ni 120. Eh?
Ni sawa, ni sawa.
Hii hapa 16% of it ni ya gava.
Ni ukweli, eh.
For that cost.
Sure, 16% VAT. And I was so glad to be at this bench today and to educate many Kenyans who are like me. They want to start a business, you want to grow a business, now Hustler Fund is here. I'll just say use it carefully, use it at all knowledge, you can use it. And my big prayer is that itasaidia watu wengi, haitakuwa scam. Hatutapewa pesa zenye hatutaweza hata kutumia. We've had one of our best, na anatuambia right now the economy is ailing and the priority has been the food on the table. So mi natumai Ruto, hii video ikikufikia kule State House, letea Hustler Fund pesa mingi. 50K tunajua yes iko sawa, hatukuwa nayo, but we want the threshold ya 500,000 ifike as soon as possible. We know with around 100,000 it is very comfortable to start a business and even finish it. Good luck.
Okay, poa, thanks. Hope we have learned something. Umetoa some snippets of some lessons here. This is Miano Muthii. Hit the subscribe button, hit the bell icon for any new video inatoka. Utapata notification na pia like, subscribe na you share to your friends. Thank you.